Ujue wewe unanichanganya wewe. Afu nishakwambia huo moshi wako wa bangi huo unaniharibu akili. Yaani unapoingia kichwani tu natekenywa afu natekenyeka. Mimi sipendi.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Shedi Shedafa ama Shedafa 96.
Mambo vipi? Na mimi naitwa The Captain mwana Steve na Flora, ama unaweza kuniita Nanga Mwene.
Tupo hapa location kuitafuta episode ya 11 ya Nyama ya Mwanangu, series pendwa kabisa inayoruka kwenye channel ya Mwakatobe.
One of the best actor in Tanzania, msanii mkubwa, mwigizaji mkubwa Tanzania, Mwakatobe.
Mganga wa Taifa.
Mganga wa Taifa namba 1.
Sasa hii channel ya Shedafa 96 ni channel yangu mimi, kameramani wake na editor wake, na nipo hapa kwa ajili ya kuwaletea yale yanayojiri wakati tunashoot, yani tunaita
Behind the scene.
Behind the scene. Kwa hiyo mwanangu, usichoke kufuatilia channel yangu hii ya Shedafa, pia usichoke kuisubscribe au subscribe.
Subscribe.
Usichoke kuisubscribe hii channel kwa ajili ya kupata yale yote ambayo ni mazuri yanayotoka kwa Shedafa, lakini pia yanayotoka kwa Mwakatobe mganga wa taifa. Lakini pia vile vile usisahau kwenda kusubscribe,
Kusubscribe. Na malengo tu ni kukuonyesha kwamba kazi ambazo wewe unaziona kutoka kwake Mwakatobe, msanii mkubwa, mwigizaji mkubwa Tanzania, mganga wa taifa, nyuma ya pazia huwa nini kinaendelea, au sio? Kunakuwa kuna timu kubwa kama unavyomuona director Shedi Shedafa ambaye ni editor pia, umeona, na ndiye anayeshoot hii project ya Nyama ya Mwanangu. Kwa hiyo kwa wewe kuangalia hii behind the scene inakufundisha na kujua kwamba changamoto gani tunapitia, mazuri gani tunayapitia wakati tunakutengenezea kitu kizuri. Kwa hiyo usiache kulike, kucomment na kusubscribe katika hii account ya Shedafa. Yeah.
Nyuma ya kamera Mwakatobe. Njoo Mwakatobe huko. Njoo huko uchukue wasanii hapa waonekane. Hawa hapa ni wachawi.
Jamani,
Hawa ni wanga. Njoo waonyeshe wanga hawa. Kama unavyoona wachawi hawa.
tupo tunaandaa series yetu pendwa.
Inatosha. Unaongea sana.
Hao wote hao ni wadau. Wadau. Tupo tunaandaa, tunatafuta kitu kizuri. Kitu kizuri, ukiona kitu kizuri basi nyuma ya watu kuna watu, nyuma ya watu. Ukiona kitu kizuri basi nyuma ya hicho kitu kuna watu.
Unakula location kama hawa.
Tena kwa director, kwa Chambe Kipala, wanamani Kipala.
Ndio mimi.
Kipara wana mali na samaki.
Yaani ukiona sifanani na kazi ninayofanya, ndio mimi nafanya.
Wewe si samaki, hebu tumuone.
Huyu sio samaki, mfano wa samaki.
Basi tumuone.
Kubanika.
Samaki wa kubanika.
Roho sana.
Natulia tu.
Mimi nataka isikike ile ki.
Hamna kitu. Hamna kitu. Niekeni kitu jamani.
Mwache, mimi nataka hiyo sauti tu. Ki. Hamna hii set ya ndani ya akili.
Haya. Twende, baada ya kushamaliza kuongea na simu twende.
Action. Kwa serious basi. Yaani fanya kama kuna kitu unakifanya.
Kwanza anataka asimame hivyo hivyo.
Au nisimame hivi.
Simama hivyo ukiangalia chini. Twanga kama unavyotakiwa mtu atange, si atange. Action.
Ngoja baada ya kumaliza. Tunataka hiyo sauti.
Mami, simu yako kwanza kausha. Umesikia mami?
Ngoja amalize. Atakuwa anaongea simu ya muhimu.
We.
Kutwanga utatwanga.
Wewe tungwa.
Hapa sasa asitwange haraka kwa sababu ya nini? Ya nini? Au unataka atwange kama anatwanga nani hivi?
Kama anatwanga
Hivyo haraka haraka. Mama. Hebu.
Ngoja rudi nyuma nikuonyeshe sisi tunavyotwangaga. Mimi kwetu nikitwangaga mpaka makofi napiga. Mimi natwangaga kweli. Hapa kukiwa na kitu sasa.
Wewe mimi siwezi bwana.
Huwezi.
Hivi anavyopiga makofi afu natwanga.
Unashindwa nini sasa?
Sio unapiga mpaka ya mbwembwe.
Kanibonda jamani. Kwa hiyo natwanga hivi.
Arudi hivi nani hali? Rudi hivi kidogo sasa. Rudi hivi kidogo. Haya, twanga twende action.
Mimi hapa mimi hata sina shida na wewe. Kama kuongea tushamalizana kabisa. Mimi sina chochote kile cha kuongea mimi na wewe. Wala.
Maana yule alikuwa anamuongelea ni mume wangu.
Kumbe mume wako. Kumbe shem. Shem ka shem. Yaani hapa sijui. Sijui niende mbele mimi. Sijui nirudi huku nyuma. Sijui nipande juu ya bati. Mungu wangu, nimeatimba leo mimi, nimeakanyaga.